Mbunge wa jimbo la Mbogwe Mheshimiwa Nicodemus Maganga amekerwa na tabia za viongozi wa vyama vya upinzani wanapokuwa katika mikutano yao kuacha tabia ya kuzungumzia hayati Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, huku akisema lengo lao ni kuchafua chama pamoja na kumchafua hayati Dr. Magufuli. Akizungumza katika mkutano huo uliofanyika jimboni kwake, Mheshimiwa Maganga amesema endapo wataendelea kuongelea hayati Magufuli hawatolifumbia macho suala hilo, kwani linachafua taswira ya mkoa pamoja na wanachama kiujumla. Maganga amesema hayati Magufuli alikuwa hapendi kona kona, hali ambayo iliwapa changamoto upande wa pili na kupelekea sintofahamu, huku akiwashauri wananchi wa Mbogwe kuendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Wakati tunakuja njiani usiku pale Bahi, kuna noma ilitaka kujitokeza kwa uwezo wa Mungu, lakini kwa vile nilikuwa na walinzi hawa mabodyguard ambao wananisaidia sana kwenye shughuli za kulipigania jimbo hili, wakapambana tukavuka. Tulikuta majambazi wamepanga magogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa kama mida ya saa 9 hivi, kwa sababu nimefanya vikao vya bunge jana, tumemaliza saa 2, nikaongea na katibu wangu wa chama na ninamheshimu sana baba yangu, nikasema lazima nihudhurie huu mkutano maana uko kwenye wilaya yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru Mungu tumefika, japokuwa tumechelewa sana. Naomba mtusamehe ndugu zanguni wa Mbogwe. Sijui mko tayari kutusamehe? Naomba tupunge mikono namna hii. Nataka niseme nini mwenyekiti? Juzi kuna maneno kwenye wilaya yetu hii, kwenye mji wetu mkuu pale wa Masumbwe, baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya hadhara, kuna watu wasioelewa vizuri historia ya chama hiki wakaanza kuwa na nongwa na kuwa na maneno mengi kumtukana Mheshimiwa Rais. Na mimi kama kijana mwakilishi wake, msaidizi wake Mheshimiwa Rais, lazima nilielezee vizuri hili swala kwa sababu nyinyi ndio waajiri wangu, ni wananchi wangu. Mkutano wa kwanza umefanyika Mwanza pale kanda ya Ziwa. Baba yangu Freeman Mbowe aliongea maneno hivi, wale ambao huwa mnaingia kwenye mitandao mliona. Wengi yaliwaumiza. Kwa sababu yaliwaumiza, alimtaja kaka yetu aliyepoteza maisha. Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ameongoza nchi hii miaka 5 tu na miezi kama miwili, na mimi nimepata fursa nikafanya naye kazi kama miezi miwili mitatu hivi. Unajua ni vibaya sana kumzungumza mtu aliyekufa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wa awamu ya tano nchi hii aliipenda, alituendesha niseme kijeshi, kizalendo. Yeye alikuwa hapendi kona kona, pinda pinda hivi. Naweza nikasema mimi nilimfuata sana mienendo yake. Na ninataka niwaambie wanachama Chama Mapinduzi, nchi hii asingelikuwa Magufuli tusingemuona Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye alimteua kuwa makamu wa rais. Kuna wahuni wahuni wanakuwa wanapotosha potosha vile ambao hawajui vizuri haya mambo. Wanasema labda Magufuli alikuwa tofauti na mama. Nataka niseme nini? Dada yetu ama mama yetu Samia Suluhu Hassan aliaminiwa na kaka yetu, aliaminiwa na baba yetu. Ni kama Mungu alimtumia kwamba atatangulia mbele za haki, halafu atasimamia taifa hili Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii kama nilivyotangulia kusema inaongozwa kwa mfumo wa vyama vingi, na sisi wana CCM tunapaswa tujipange, tujue kuutumia wakati. Unajua, yani kama mtu hajui kutumia wakati uliopo na uliopita ni shida kidogo. Hawa People's Power lazima tukabiliane nao vizuri. Mimi sina wasiwasi kabisa, na ninataka nikwambie mwenyekiti, kwa spidi yako bila unafiki, mimi nakufahamu wewe ni baba mkwe, usiwe na wasiwasi. Hakuna tawi wala kijiji wala kata itapotea.
Tumekuwa na muda hapa wa kuwapa nafasi wazazi wajiandae kwa ajili ya kuleta wanafunzi. Sasa naomba niseme mwenyekiti, muda huo tulioutoa umekwisha. Kazi sasa tutakayoenda nayo Ni kazi ya sasa ya serikali kusimamia yale mambo ya kimsingi ambayo tumeyasema. Wanafunzi tunawataka waende shule. Sisi hatutahangaika na mwanafunzi, tutahangaika na wazazi. Na wiki ijayo kuanzia Jumatatu, kama kutakuwa na mzazi yoyote hajampeleka mtoto wake shuleni, mwenyekiti, mtaomba mtuachie tuendelee kufanya kazi sasa ya serikali. Tutapita nyumba kwa nyumba, kwa sababu orodha ya wanafunzi wetu tunayo, wanaishi wapi tunayo, wazazi wao kina nani tunayo. Tutafuatilia nyumba kwa nyumba. Sasa wale wazazi ambao mpaka sasa watakuwa bado hawajapeleka watoto wao shuleni, wao waanze kujiandaa kukutana sasa na sisi kwenye mikono ya sheria, na wote hao tutawachukulia hatua, kwa sababu usipopeleka mtoto unavunja sheria. Wote hao tutawapeleka mahakamani, na mnajua tukienda mahakamani kuna mawili yanaweza yakatokea. Sisi habari ya faini hatuna. Utaratibu ambao tumekwisha jipanga na juzi juzi tumeshaongea na waheshimiwa mahakimu, adhabu zitakazotolewa ni adhabu za kukufanya wewe ujitenge na familia yako kwa kipindi fulani. Sasa kama una utaratibu wa kutengana na mkeo kwa sasa au mumeo, wewe jiandae kutompeleka mtoto wako shuleni. Maelezo yangu hayo Mheshimiwa Mwenyekiti mawili tu niliona niyaseme, lakini sisi tuko hapa, narudia kwa niaba ya wenzangu wote, kazi yetu kubwa ni kupokea maelekezo kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini kwa namna moja ama nyingine niwashukuru sana Wanambogwe.